Bila shaka basi umewadia wakati wa Viji Mambo asubuhi ya leo. Karibu tena zaidi. Mimi hapa ni VMM mkipenda Victor Mandala. Na kwenye Viji Mambo hii leo kuna swala moja ambalo ningependa tuangazie ambayo ni tabia chwara. Naam, tabia ipi? Kuna tabia ambayo kuna watu ambao hufika mahali ni wazazi na una mtoto, umefika mahali labda maisha hajakuwa vizuri sana, hamjakuwa sawa kifedha sana, lakini inasinya sana na inashangaza sana kuona mzazi ambaye umefika mahali umekubali mtoto wako kufanya biashara ambayo si sawa, biashara ambayo ni haramu, biashara ambayo ni chafu, biashara ambayo ni makosa, ni yani hata kimaadili tu iko kinyume na maadili, ili mpate pesa. Na to make matters worse, wengine pia hukubaliana mume na mke eti wafanye biashara za ajabu ajabu. Kuna kisa kimoja kilitokea kule Malindi ambapo mume na mke wamefika mahali wamekubaliana tu, usiku wanatoka wanaenda kufanya kazi ya ukahaba ili walete pesa wapate pato la kila siku. Surely mume na mke na wameoana, hata waogopi, hata kama siku muogopa Mungu, hata waogopi magonjwa. Yaani wewe tokea mlango mbele, mimi tokea huko, ama toke sote, wewe enda kushoto, mimi niende kulia, tufanye ukahaba tupate pesa. Really? Wamekubali tu. Ama wakati mwingine mume anasema mama, enda tutafute pesa. Na to make matters worse zaidi ni kwamba kuna wale ambao ni wazazi wanakaa alafu anasema labda ni single mother, labda ni single father, whichever. Lakini amekaa pale kwa sababu hana kazi, anaambia msichana sio ujipange kama wasichana wengine. Maana ana binti mrembo, na kwa sababu hana pesa na hajaenda shule, anamwambia either tafuta tajiri uolewe naye tupate pesa, ama enda ufanye ukahaba. Hauna aibu. Mzazi ambao uko pale umetulia vizuri, alafu unaambia kijana wako aende afanye biashara za kimagendo, kifisadi, auze dawa za kulevya, alete pesa mtumie. Really? Unamkubalia tu afanye biashara haramu, kitu ambacho kinaweza hatarisha maisha yake. Aidha apate magonjwa, ama atiwe mbaroni na serikali awekwe ndani, ama vile vile pia uawe na kadhalika. Lakini uogopi, haja yako ni pesa na ni mtoto wako. Mtoto wako really? Mzazi ambaye una tabia kama hiyo, hiyo ni tabia mbaya. Popote pale ulipo nikujuze, hiyo ni tabia chwara sana. Kama unayo, achana nayo, koma mara moja. Umeexpose tu mtoto wako apatwe na magonjwa auawe, na uko tu pale umekaa, nia ni pesa. Hiyo tabia ishindwe mara moja. VMM kwenye Viji Mambo tunasema tabia chwara, hapana taka, achana nayo.
Hossanamacheo.
Naam, bila shaka nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe na popote pale ulipo bana, kama una hiyo tabia achana nayo. Make sure umesubscribe chini ya video hii, kuna neno subscribe. Click juu ya neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weka comment yako pale chini, na Mungu akutende wema. Narudia tena, make sure hapa chini kuna neno subscribe, click juu ya neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, kuna alama ya kengele pale, just click tu hapo, utakuwa notified every other time tukienda live. Alafu copy the link, kuna link hapa juu highlight, copy, alafu weka kwa status yako na kadhalika, paste. Alafu baada ya pale bila shaka kuna thumbs up inamaanisha like, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo comment hapa chini, copy the link and share, click subscribe, na Mungu awe nawe. Bye bye and God bless you. I love you all.